Lakini baby, kule nyumbani sasa hivi namna gani au vipi? Yani unajua sasa hivi nimezidi kuwa na wivu kinoma yani na wewe.
Yaani hata tukilala usiku tunaona kama magogo, yani sitaki hata niguse.
Unanipanga au sio?
Yaani akili yangu nakuwa nakuwaza wewe tu Miko.
Usinipange, mimi na wivu najua sasa hivi.
Mbona hata sikupangi mpenzi wangu.
Mkazie hivyo hivyo, yani ukiwa na shida na nini na kila kitu wewe njoo hapa mtaani kwa sababu sasa hivi yani.
Kwanza ile sanda sio original, hii ndio yenyewe original. Nilikupima tu kwamba una ujuzi kiasi gani, lakini kumbe hamna kitu. Wewe ni debe tupu linapiga kelele tu.
Unazidi tena kutamba. Ndivyo nilivyotulia hapo, unazidi kutamba tena. Utanifanya nini we? Hivyo unanionaje kwanza? Nilivyotulia hivi unaniona mimi bwege. Utanifanya nini? Una nini wewe? We mzee kama acha kunitisha mimi wewe. Acha kunitisha unavyoona mwanamke. Mimi mwanamke jembe. Wewe unanionaje? Unanichukuliaje?
Alafu kuna jambo nataka nikwambie. Mwanao atakuja nyumbani kwangu, aidha kwa shida yake au itakuwa ni shida yako wewe.
Aje kufanya nini? Unanitisha nini? Utanifanya nini? Nani aje kwako kukusujudia? Kuna nini kwako? Hamna mtu yote atakayekuja kwako.
Binyamnali, huo ni mdomo utakuponza. Kwa sababu mdomo kazi yake ni maneno. Aidha yawe ni mazuri au yawe mabaya. Tahadhari na mdomo wako unaosema. Utakuja kunikumbuka siku moja.
Hey, nikukumbuke baba taifa? Nikukumbuke wewe nani? Kwa kipi haswa? Hebu ondoka bwana we. Hebu ona basi, eti atakuja tena mara tatu. We kuna unachokitafuta we. Hivi huyu mzee kama anatafuta nini? Au anafikiria hatua niliyofikia sasa hivi, level ya uchawi wangu, ataniweza huyu? Asinitishe mimi bwana mimi. Maana sitoi na aniwezi.
Kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda.
Odi. Odi.
Karibu kijana.
Mtaalamu. Nilijua upo ndani, nashangaa sasa na kuona nyuma yangu hapo.
Usiogope. Hili lote ni eneo langu. Hivyo basi, anavyokuja mgeni katika hema yangu ni lazima nitambue, hata kama ningekuwa wapi. Ujio wako najua una matatizo, kwa sababu eneo langu huwa hawajagi watu wasio na matatizo. Mimi ndio mganga Mwaga Mwaga. Nadhani habari zangu unazo kokote ulikotoka. Karibu tuzungumze kijana.
Asante.
Karibu, usiogope.
Baba, mimi naomba ndugu yangu hiyo kazi nikafanye mwenyewe. Naona babangu kama nakusumbua hilo panga lako baba. Ndugu yangu Hashimu, hiyo kazi mimi ngoja nikaifanye mwenyewe. Nisikusumbue ndugu yangu. Hela yako nimekula na akili. Baba, mimi naomba nikaifanye mwenyewe. Nenda kapumzike baba, kaoge, kunywa maji yako ya baridi, mwili urelax.
Presha ishuke ndugu yangu, hiyo kazi mimi naenda kuifanya mwenyewe. Kwanza sasa hivi umenionyesha ukamanda, mambo ya kijeshi mimi mwenyewe nilikuwa nataka mwenyewe. Kwanzia sasa hivi yani ningekuwa kaa jeshini, mimi ni koplo. Sawa baba mkubwa wangu, ukiniambia kazi natekeleza. Expendable, jeshi la mtu mmoja, kazi zote nafanya mwenyewe, na kia nafanya usafi. John Rambo, Arnold Schwarzenegger, Bruce Lee, Bolo Yeung, wote nawachanganya baba, kwa ajili ya kwenda kufanyia kazi yako takatifu na kazi yako nzuri. Akifika pale mama mwenyekiti atasema hawa watu wametengeneza na greda, kumbe mimi kiduku, my number one in the street. Baba,
Wewe ni chali mzuri sana na nilijua unaingia kwenye kazi zangu, ila ulichonionyesha leo ni fedheha. Sijawahi kuletewa uhuni wa aina yoyote ile, na hela nilikulipa. Kawaida ya vijana ninaofundisha mimi silipagi hela. Wewe nilikupa hela nyingi sana, lakini ukaniona fala. Tunaelewana kazi afu nilikimbia. Sasa hiyo kazi nenda kaifanya.
Imeisha hiyo baba.
Kitu tumeelewana. Na wale wako nikute uja.
Baba ananichukuliaje mimi? Hajakuta enzi zangu mimi napiga kumfu ka ka ka. Baka namfunua kichwa. Mamavi huko mishuzi mbwambwa, utasikia mbe. Chuzi linamuita shimu.
Kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda, kipande cha sanda. No, oh, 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 oh.
Baby, unajua kumbato wako sijai kuona hapa duniani.
Naam.
Toka nimezunguka kote. Lakini kumbato lako ni hatari, ni moto.
Unajua mpenzi wangu, kiukweli mimi mwenyewe nimeanza kumuonea wivu Mbwembwe. Yaani ni rafiki yangu lakini sasa nimeanza kumchukia. Yaani najiuliza anashindwaje kukuenda mtoto mzuri kama wewe? Na inakuwaje alikupata pataje kwanza? Yaani yule ni rafiki yangu lakini kwa sasa natamani hata kuache, yani ubaki na mimi.
Yaani mwenyewe hata sielewi ile jitu. Yaani simpenda hata kumuona katika maisha yangu. Yaani ikiwezekana nibaki na wewe tu Umiko.
Lakini baby, kule nyumbani sasa hivi namna gani au vipi? Yaani unajua sasa hivi nimezidi kuwa na wivu kinoma yani na wewe.
Yaani hata tukio la usiku tunaona kama magogo, yaani sitaki hata niguse.
Unanipanga au sio?
Yaani akili yangu nakuwa nakuwaza wewe tu Umiko.
Usinipange, mimi na wivu najua sasa hivi.
Wala hata sikupangi mpenzi wangu.
Mkazie hivyo hivyo, yani ukiwa na shida na nini na kila kitu wewe njoo hapa mtaani, kwa sababu sasa hivi yani kiukweli nazidi kukupenda. Yaani sijui kwa nini, yani nazidi kukuchanganyikiwa, sijui hata umenipa nini mtoto wa watu wewe.
Afu nina wazo.
Wazo gani?
Sitaka nimwekee sumu. Yaani afie mbali, sitaki hata kumuona.
Mtaalamu, kama nilivyokuwa nimezungumza na wewe kwamba mimi kikubwa ninisumbua mke wangu Mwanne. Kila ninachokifanya kwake anakiona sio kizuri. Kila jema ninalofanya kwake yeye halitaki. Ni mwanamke ambaye ananitesa, naonekana mimi ni bushoke hapa mtaani. Sasa kijiji kizima watu wameshanidharau. Shida yangu mimi nataka tumtengeneze mke wangu.
Atulie. Nikiongea jambo ionekane mwanaume amezungumza. Lakini kwa sasa hivi nikizungumza naonekana kama mimi mwanamke tu. Ananitia fedhea kwa ndugu zangu, kwa jamaa zangu. Naonekana mwanaume, ili mradi mwanaume, sio mwanaume aliyokamilika. Kwa hiyo mimi nahitaji hekima zako, nahitaji dawa zako, nahitaji utulivu wako ndugu yangu. Unisaidie mtaalamu, nimekwama hapo. Sifurukuti mwanaume mwenzako.
Naelewa kijana. Na haya matatizo sio wewe wa kwanza, walishakuja wengi na wengi na nimewasaidia. Nikiwa kama mganga mwaga mwaga najulikana. Hilo tatizo dogo kijana limekwisha. Sasa basi, ngoja kidogo. Oh, matembele matembele oh, matembele mboga ya mchana, matembele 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 mboga ya mchana. Kijana wangu, nimelola hapa, nimelola hapa kijana wangu, na umuona kabisa mke wako ndio anakusababisha matatizo yote haya.
Sumu? Hapana mpenzi wangu, usifanye hivyo kwa sababu utakuwa umefanya kufuru kubwa sana. Pale tu alipo pale na mastress yake yule hana hata miezi miwili anakufa. Sasa wewe sumu ya nini? Wewe mpige tu matukio kama unavyompigia sasa hivi. Ataenda kujinyonga mwenyewe kwenye miembe kule. Ila sumu sio kweli mpenzi wangu.
Sasa tutajibaiba hivi mpaka lini jamani?
Yule hana miezi miwili na mastress unampa?
Kweli.
Hilo wala halina shida kwa sababu hapa kwenyewe hapo si umpi chochote, umpi ushirikiano. Sasa wa nini? Unakuja una enjoy huko kwangu, si ndio? Na kule kwenyewe ukimwangalia jamaa mwenyewe sasa hivi anakonda. Yaani yule pale kwenye tosha anaenda kufa wewe. Mimi mwenyewe nakutana naye pale namuona kabisa huyo hana hata miezi miwili mitatu mbele hana. Anaenda kujifia kwenye mapori huko. Atakufa mwenye na stress. Wewe mpige tu matukio, achana na sumu. Sawa mpenzi wangu?
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Sasa tutamkomesha.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Oh. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu.
Oi baba. Mzee Omiko.
Hilo swala ni dogo sana. Ngoja nikupe tiba kijana. Nataka nimuweke katika kichupa, ataweza kufurukuta. Mimi ndio mganga mwaga mwaga. Nadhani unajua sifa zangu, mtaa mzima wananijua. Ondoa hofu kijana wangu.
Sawa.
Oh, mbinje unayumba, unayumba yumba, mbinje unayumba, nayumba yumba, mbinje unayumba, nayumba yumba, mbinje unayumba, unayumba yumba. Hey, hey, ah. Nisikilize kwa makini sharti langu nalokuambia. Sawa? Shika hii dawa. Hiyo dawa nakugaia kijana, lakini hakikisha dawa hiyo utapofika nyumbani kuwa makini, isilowe maji. Haitakiwi kuloa maji. Sawa kijana?
Sawa.
Utaenda kuiweka katika mchago anaolala mke wako. Siku ya pili kila kitu kitakuwa kimekwisha na kuhakikishia. Na kama hajabadilika, njoo chome moto kilinge changu. Sawa kijana? Sawa. Tawile.
Sawa. Sasa hakuna sadaka yoyote?
Mizimu yangu haina kima, unaweza ukaweka chochote kitu ukaenda kijana. Weka sadaka yako kijana wangu, weka sadaka, weka sadaka. Oh, ngulu mbembe oh, nayumba yumba ngulu nayumba ye aye ah.
We mkata mkaa maarufu.
Vipi mzee?
Ah, safi vipi?
Shwari.
Kama kawaida.
Niambie.
Ah, fresh.
Ah, tulia basi, tulia. Wewe kuja hapa. Kuja. Oya, vipi mwanangu?
Ah,
Mimi nikuulize wewe vipi, kwa sababu nashangaa, nataka niingie ndani nizame ndani, unanikataza. Kuna nini ndugu yangu?
Mwanangu sikiliza, huku na kipengele na mtoto huko ndani. Katika mizunguko zunguko yangu huko nimeopoa, sasa hivi yuko ndani. Sasa ukiingia utaharibu.
Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Vilio vinatawala hapa duniani, visasi vinashika hatamu. Mzee kama ameamua kurudi kijijini, licha ya kuacha yote imembidi arudi kukomesha uchawi. Anasema aliacha mambo yote, lakini amemchokoza kumulia mwana. Ukweli namuuma sana. Kwa nini walimwengu walifanya hivi? Ukweli limuuma sana. Kwa nini walimwengu walimuulia mwana? Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini. Kipande cha sanda ndio kimeleta migogoro. Kipande cha sanda kimezua kizaza kijijini.